Case on the floor. I'm Michael from Kasipul constituency. So, ile mada ambayo imesemekana hapa kwangu mimi sitakubali nayo hata moja. Kuhusu mambo ya Gachagua siwezi kubali nayo hata moja. Kuhusu mambo ya Ruto 2027 siwezi kubali nayo hata moja. Nikianza na ya Gachagua ni moja. Wakikuyu walikaa chini wakaona Ruto ndio mzuri na Ruto ndio number one na ndio watawasaidia kwa hii serikali. Saa hii wamekuja wakagundua Ruto ndio sasa mbaya zaidi. Sasa wanataka wengine wawasaidie kutoa Ruto, waende wajipange, waende maandamano vile Raila na sisi tumekuwa tukienda for 15 good years, waende watoe Ruto. Sisi tuko sawa na tumezoea kukaa vile tuko. Ya Gachagua nikiongelea tena tena hapo ya Ruto ni moja na Gachagua. Raila alitembelea Ruto na Gachagua kwa nyumba yao na akapata wanakunywa pombe. Ile kitu Raila alifanya, alileta crate ya pombe ndio wakalewa vizuri. Sasa wakaanza kupigana kwa nyumba yao. Sasa Gachagua akastuka, ako nje. Ruto akamshinda na ulevi na akamtoa akampeleka nje. Hiyo ni story yao, wamalize kivyao. Sisi hatutaki kuingilia, hatukwa sisi tuko na Raila yetu ambaye tulibaki nayo and we are so satisfied. We have no any problem. In 2027, when we will be voting for the next government, I myself, Michael, I'll never vote for Ruto. My reason is one.
Hmm?
In Kenya, in Ruto's government, is where wananchi wakulima wameuziwa murram kama mbolea.
Anyise nyaka Tiffany nobi oluongi. Tiffany ok obiro luongi. Nimemwambia.
Hiyo ni serikali ya Ruto. Tukijaribu kuongea wanarusha Ogolla kama gunia ya mahindi kwa ndege, anakufa ndiye akili itoke kwa mbolea.
Hmm?
Hiyo ilienda, tukanyamaza, ikaenda ikakuwa hivyo. Saa hii hii serikali Bibi Andi amepewa tenda ya supply of sijui nini KEMSA 118 billion, ikaenda hivyo ikameza hivyo. Unataka kuniambia Ruto hajui hizo? Si anajua? So he is now playing with our mind. Vitu mingi zikakuja tena kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA 104 billion imepotea ya transfer tu, yani kutoka kwa NHIF peleke SHA 104 billion imeenda. Tukijaribu kuongea, Adani pia wameleta, wanauza airport, sijui Kenya Power inaenda, sijui health inaenda. Tukiongea wanajaribu kutuchanganya akili, ati wana impeach Gachagua. Very useless situation, a useless government. We don't know where we are going. So with that my statement, I myself sitawahi jaribu kupigia Ruto kura. And for those who are now sitting in the parliament to add their term limits, I'm telling them, coming 2027, we as youth, we will mobilize all youth members na tutapiga kura kutoa Ruto kwa serikali. Juu yeye ndio mtu anatudanganya kuliko wengine wote. Asante.
Asamba.